Haleluya, mtu wa Mungu. Ni wakati mwingine na siku nyingine, natamani nije niongee maneno machache ambayo yatakusaidia hasa wewe ambaye una nia njema na una nia ya kumtaka Mungu, lakini kutokana na changamoto mbalimbali au uelewa mbaya au vitu ulivyoingiziwa umeshindwa kuelewa sawasawa, hivyo vimekusababisha uone njia ya kumwendea Mungu ni kama ngumu, ni kama haiwezekani. Naongea nini? Na nataka niongee kwa wengi ambao mko maeneo mbalimbali, mko kwa namna mbalimbali na mmeshawahi hata kufikiri tu kwamba nafikiri mfumo wa ibada wa Kikosi Kazi unaweza ukanisaidia. Nafikiri mfumo wa ibada wa Kikosi Kazi unaweza ukanisaidia nikatoka pale nilipo, unaweza ukanisaidia nikaacha tabia fulani, nikawa na maisha fulani ya kujitegemea. Lakini kwa vyovyote vile kuna kelele nyingi, aidha za wahubiri kukuambia au watu au we mwenyewe na nafsi yako kusema kiukweli, kiukweli ibada zile ni ngumu, mimi siwezi, nitaanzia wapi? Watu wanaabudu toka asubuhi hadi usiku saa 3, saa 4, nitaanzia wapi? Nimetaka niongee vitu vichache ambavyo vitakusaidia, na kama kweli una nia ya wokovu, kama kweli una nia ya wokovu, bila shaka hii klipu itakusaidia sana kuweza kujua ufanyaje. Nataka niongee jambo kwamba kiukweli na uhalisia ni kwamba sisi Kikosi Kazi hatutafuti washirika, na hata ninavyoongea hivi sitafuti namna ya watu kuja wengi kanisani na kusali mimi, lakini tunatafuta watu wengi wapone, wasaidike, watoke kwenye shida na mahangaiko, wawe na maisha ambayo watajisikia vizuri, watajisikia raha, wataona ni heri, yani hivi ninavyoishi duniani ni vizuri, wataona kuwa sijapotea kuzaliwa, haikukosewa mi kuzaliwa Tanzania, kuzaliwa watu fulani wanasema ni heri ningezaliwa mbwa Ulaya kuliko ningezaliwa mwanadamu Tanzania. Mimi nasema kwa wokovu huu na neema hii niliyoipata ni heri nilivyozaliwa mwanadamu Tanzania, kwa sababu hata mimi kuna kipande cha maisha nilikuwa naona kwamba ni heri tu nisiishi duniani, sio tu ningezaliwa mbwa Ulaya, ni heri nisinge exist kabisa, nisingetokea kabisa duniani. Nakumbuka wakati nimemaliza kidato cha 4, kama kuna watu mnaweza mkawa mnanifahamu, aidha wazazi wangu au ndugu zangu, nilikuwa nawaambia sana kwamba heri nife, heri nife. Pamoja na kwamba kwenye imani kuna vitu nakutana navyo na hatari za kusema uovu wa watu, lakini nasema huku unaweza ukafa ukiwa na tumaini na ukawa kiumbe mzito, si kule ambako tulikuwa nasema heri nife kwa sababu ya dhambi na vitu ambavyo vimechanganya akili na kichwa, unaona duniani hapawezekani kuishi. Sasa anasema kwamba wengi wengi inawezekana huko mahali na inawezekana unapenda sana kwamba natamani na mimi ningekuwa nashiriki ibada za Kikosi Kazi, lakini wale watu bwana, mahubiri yao ni magumu, mafundisho yao ni magumu. Nataka niongee jambo kwamba sisi ni watu pia ambao tunatambua kuwa Mungu anaokoa watu wa kila aina. Kikubwa ambacho tutakwambia sisi ni kwamba sikiliza tunayokuambia, fata tunayokuambia. Na tunafahamu kuwa kwa kipande kikubwa mtu ambaye amedhamiria kabisa, nia yake ya ndani imechangamana na kile ambacho tunakifundisha, kwa namna yoyote ile lazima tu ataweza kufanya ibada. Vitisho vyote vya adui kumwambia mtu kwamba wanafanya ibada toka asubuhi hadi saa 4 usiku, mimi nafanyaga ibada masaa 3, nitafanyaje? Inawezekana. Inawezekana. Mimi mara ya kwanza nimefika Kikosi Kazi, nilikuwa nimetoka shule Wata. Siku hiyo tulipewa outing day, siku ya ofa tu kutolewa nje. Mimi nikasema sitaenda kutembea sijui nane nane Kabwe wapi, mimi nitaenda kanisani. Ili kanisa nalisikia mara nyingi wanafanya ibada, nimependa nia yangu ya ndani, nimependa ibada zao. Pamoja na kwamba dhambi imenikamata, pamoja na kwamba sijawahi kufanya ibada ndefu, lakini mimi naenda kwenye hili kanisa, naenda natamani dhambi itoke, na najua mfumo wao wa ibada dhambi inaweza ikatoka.
Niliingia pale mara ya kwanza ilikuwa saa 5 asubuhi. Niliwakuta wako kwenye maombi baada ya kipindi cha asubuhi kulikuwa kuna maombi pale katikati. Maombi yaliombwa yale, yaliombwa yale maombi yaliombwa yale. Yaliombwa, yaliombwa, sijawahi kuomba, lakini yale maombi saa zima yalipita pale. Na mimi nilikuwemo mle na mimi nasema Mungu nakuhitaji. Nasema Mungu nakuhitaji. Kuna kauli nilikuwa nazisikia pale kwamba maombi, kama unaona wewe kujiombea, tayari yametosha, basi niombee mimi mchungaji. Lakini nikasema Mungu nionee huruma sana. Kwa sababu gani? Mimi ndo mwenye shida sana kuliko huyo anayesema hivi. Kwa vyote vile hii ni kauli inayokuja ili kunihamasisha. Kiukweli kuanzia siku ile ya kwanza nilivumilia ile maombi, nilikaa mle kwa siku ile na kipindi kile mwaka 2008 ibada zilikuwa zinaisha saa 9, saa 10, lakini kwa siku ile iliisha saa 11 jioni. Siku ya kwanza sijawahi kanyaga hilo kanisa, sijawahi hubiriwa, sijawahi ambiwa introduction na mtu. Mimi nataka nikwambie, vingine vyote ambavyo unaviona kwenye akili yako, kwenye ufahamu wako ni vitisho tu. Ni vitisho tu, lakini sisi tunaweza kwenda pamoja na mtu aliyefungua moyo mwenye nia ya kubadilika. Na mimi ninachokijua ni kwamba, hata kama unasema kukaa ibadani ni mateso, lakini mateso unayopata kwenye dhambi, kwenye uzinzi, kwenye magonjwa si sawa na taabu ya ibada, kwa sababu taabu ya ibada nyuma yake, nyuma ya ile taabu ya ibada ina malipo. Yaani taabu ya ibada, ibada kwanza yenyewe haina taabu. Taabu ni wewe na mwili wako, na namna ambazo ziko kwenye mwili wako ndo zinazokuambia hapa nipo kaa pana taabu, lakini kimsingi na kiujumla wake ibada yenyewe haina taabu. Ibada yenyewe mimi nimefanya ibada mara nyingi na hata sasa ninafanya mara nyingi, ninakuwa na namna ambazo nashangaa ibada hivi imeshaisha. Yaani ni imeisha usiku lakini ndio imeshaisha ibada. Kwa vyote vile ni kwamba inakuwa ni namna ambayo ukikaa vitu unavyosikiliza, madam nia yako ya ndani imeungamanishwa na vile vitu kwa namna yote ile, unakuwa unaona ni vitu ambavyo vinahitaji, vinanitakia mema sana, vinanitakia mema sana. Nikwambie, ibada kama ibada, kiukweli tunakaa muda mrefu, lakini tunashiriki kipande kikubwa cha baraka inayoyabadili maisha yetu. Nami ningependa kokote kule uliko, hata kama hautaweza kuja kanisani au popote kwenye matawi yetu Dar es Salaam, Chato, Arusha, Moshi, Songea au Mbeya kambi kuu, hata kama usipoweza kwenda kwenye tawi lolote, basi ningetamani ushiriki hata kipande cha baraka ambayo inakuwa inaendelea kwenye ibada ya mtandaoni Facebook au Zoom. Na sikwambie mtu kwamba ibada zile wale watu wagumu sheria zao wanapiga ni mabuti kanisani. No, no. Wewe angalia, mimi nimefungua moyo. Nikusomea hapa Mathayo ngapi? Nikusomea hapa Mathayo 18, Mathayo 18, tusomee Mathayo 18 mstari wa 11. Mathayo 18 mstari wa 11. Sio hiyo. Sio hiyo, sio hiyo. Mathayo 11 mstari wa 28. Anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu anasema, jitieni nira yangu, jifunzeni kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Dhambi na maisha ya dhambi ni mzigo, lakini ni mzigo mzito. Ibada na kuishi kama Kristo alivyotaka tuishi ni nira nyepesi, ni mzigo mwepesi. Nira yangu ni laini. Nira yangu mkijitia kwenye nira yangu, nira yangu ile ninayovutia kwangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, hivyo hamtapata shida kubeba, hamtateseka, hamtakonda kwa sababu ya kubeba ule mzigo. Mimi nikwambie mpendwa, Sijui niongee kwa maneno gani, lakini kiukweli kabisa kama ni mtu unatamani, una nia kabisa kwamba na nia yangu ni nishinde dhambi, na ukaribisha sana. Kama nia yako tu ni kwamba kuna maisha ya uovu ninaishi, nataka niyashinde, nimewahi kusali, nenda nikwambie, hata kama wewe umejikatia tamaa, Mungu hajakukatia tamaa. Hata kama unasema mimi kuna dhambi, kuna maisha siwezi kuyashinda, Mungu hajakukatia tamaa. Uwezekano wa wewe kushinda, kuishi maisha ambao ni matakatifu zaidi ya ulivyowahi kuhisi, inawezekana. Ila kikubwa ufanye tu ibada, ufanye ibada, ibada ambazo zitafanya dhambi ififie na hatimaye ikose nguvu kabisa kwenye ufahamu na kwenye mwili wako. Na kimsingi tu ni kwamba inawezekana tu hata ulikokuwa na sali dhambi au kuishinda, lakini kwa vyote vile kilichokosekana ni mfumo. Ni mfumo. Yaani usiogope. Mimi nakuondoa hofu 100%. Usiogope, usiogope. Na uzuri tunakuruhusu hata ufanye ibada kwa masaa kadhaa utakayoweza. Ukiona kwamba hapa siwezi kuendelea, basi unaondoka, rudi siku nyingine. Tunakuruhusu kwa sababu najua unaendelea imani hata imani, imani hata imani. Yaani kisiwe moja kati ya sababu kusema siwezi kuja Kikosi Kazi kwa sababu ibada zao ni ngumu, hata kwenye matawi yao siwezi kwenda kwa sababu ibada zao ni ngumu. Ni kweli sisi ni wakali sana kwenye dhambi, lakini mimi nakuhakikishia kwamba ukija tu mara moja, hata kama wewe ni mzinzi uliyekubuu, ukija mara moja, umefanya ibada mara moja, tunakuhakikishia ile namna ya ibada hata ya siku moja tu. Kwanza ukifanya siku ya kwanza tu, siku ya kwanza ile, na kama utaanza ile siku ya kwanza utakuwa mwaminifu vile vile kila siku katika maombi na ibada, mwaminifu. Hivyo ndo uzinzi utakuwa kwa heri. Labda tu uanze siku moja halafu uwe kama vile unatania usije tena, hapo dhambi itarudi. Lakini umeanza na ukaendelea na spidi ile ile, spidi ile ile, constant speed ile ile unaendelea nayo, maombi ibada, maombi ibada, mfungo, maombi ibada, mfungo, na uhakikishia dhambi utasahau milele kwenye maisha yako. Naongea na roho yako, naongea na roho yako. Uko mahali, uko hatutafuti washirika kwa ujumla, hatutafuti washirika, na unaweza ukawa uko mahali popote, si lazima uje kwenye kanisa moja kwa moja, japo kufanya ibada kwa kukutanika na kuona badiliko la moja kwa moja, kuona sio hivi mtandaoni, kuona yani tukisema ngozi imebadilika, basi unakuwa unaona ngozi, unaona yani hata harufu unakuwa unaweza kunusa. Kuona inakuwa ina nguvu kubwa, inakuwa ina nguvu kubwa. Ndio maana tungekusii katika matawi ambayo tunayo maeneo mbalimbali, basi ungetafuta kwenda ili ujue kwamba dhambi nilishindaje. Yani kuongea tu kwa simu, kutafuta Zoom, Facebook vinakusaidia, lakini kuona ile inatengeneza uhakika zaidi, uhakika zaidi, na inatengeneza namna ya wepesi zaidi ya wewe kusaidika na mtu ambaye anakuwa karibu na wewe, anakuwa anaona huyu ndugu ana shida hii, nimsaidie hivi, nimwambie hivi, nimwambie hivi, hili litamvusha pale. Kwa hiyo kwa vyote vile, nia na lengo tulilo nalo Kikosi Kazi, nilo nalo mimi, ni wewe usaidike. Yani kikubwa ni wewe upone, usaidike. Tunajua kwamba yani sehemu kubwa ya makanisa siku hizi ni kutafuta washirika. Sisi kiukweli, kwa mzigo ambao tunakuwa nao kuwalea watu, tusingetamani hata watu waongezeke, isipokuwa tu wale wenye nia ya wokovu, wale ambao wanajua mimi dhambi imenishinda, siwezi kutoka, mimi ugonjwa huu nimezunguka kwa matabibu, japo kwa Mungu usije kutafuta ugonjwa utoke, kwa Mungu uje kutafuta dhambi itoke au maisha machafu yatoke, kwa sababu ugonjwa umesababisha na maisha machafu. Ugonjwa haujaja tu, ugonjwa umekuja kwa sababu ya maisha fulani ambayo unaishi. Yani disease, ugonjwa, changamoto fulani, kuona hali yako haujisikii vizuri, ile haijaja tu, haijaja tu, haijaja tu. Kwa sababu mimi nakumbuka, mimi nasema hata kama wewe ni mzinzi kabisa, mzinzi uliyekubuu na unaona ni raha kuzini, mimi nakuhakikishia sio raha, ila mapepo yamekupanda sana, mapepo yamekuzidia. Na nakwambia Nakwambia kwamba ukipata kujua fahari ya Kristo na wokovu kamili, utaona nilikuwa nafanya ujinga ambao umepitiliza, na hautaweza kufikiria kwa jinsi yoyote kuweza kurudi kwenye namna hiyo ya maisha. Hautaweza kufikiria kwa jinsi yoyote. Na inawezekana kiumbe kama wewe hata ukiokoka, inawezekana utaona kwamba Bwana, kwa maisha niliyoishi mimi, sasa maisha yaliyobaki yawe tu kwa Bwana, yabakie tu ni kwa Bwana. Yaani unaweza kuona tu kwamba kwa mimi nisifikirie kuolewa, kama ni mwanaume unaweza kwa mimi nisifikirie tu kuoa, ni maisha niliyobakia nayo sasa yabakie ndio sadaka tu kwa Bwana, kulipa sadaka kipande cha maisha ambayo niliyapoteza kumtumikia shetani. Lakini naongea usiwe na hofu na mashaka kwenye ufahamu wako kwamba zile ibada ni ngumu, sitaweza, nitaanzia wapi? Kama tu nia yako imefunguka, nakwambia tuna uwezo wa kuchukuliana na mtu ambaye nia yake imefunguka na anasikiliza, anafuata yale ambayo tunamwambia. Kwa hiyo vyote vile unaweza ukawa ni mmoja kati ya mtu ambaye utashiriki kipande kikubwa cha baraka ambayo tunaendelea nayo, kama tu utaamua ufungue moyo na uanze kuchukuliana na ibada hizi na hatimaye kubeba maana halisi ya wokovu kama tulivyoimaanisha. Neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.